Habari za siku ya leo ndugu zangu producers, kwa majina naitwa Producer Steve. Leo ni siku nyingine tena tutakwenda kukutana katika mwendelezo wa masomo ambayo nimekuwa nikiyatoa mara kwa mara, na jambo la muhimu sana nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, producer wenzako, kwa ajili ya kuendelea kupata masomo yote ambayo yatakuwa yanatoka kila siku. Pia tuko na duka la vifaa vya studio. Kumbuka production bila vifaa original haiwezi kufika mbali. Kwa hiyo tunahitaji vifaa bora, vifaa sahihi ili tufike mahali ambapo tunahitajika kufika. Tunapatikana maeneo ya Sinza, Dar es Salaam. Tunauza vifaa aina zote kama monitors, microphones, sound card, headphones na vingine vingi. Mic zetu zinaanzia kuanzia 260,000 kwa mwezi huu wa Januari, lakini hii imekuwa ni ofa kutokea mwezi wa 12 katika msimu wa sikukuu za Krismasi pamoja na mwaka mpya. Kwa hiyo hii ofa itakamilika mwezi wa kwanza mwishoni. Kwa hiyo wai chap mapema sana kujipatia ofa yako. Lakini pia kwa upande wa sound cards kwa wale tunaoanza zipo kuanzia 280,000, 300,000 kwenda mbele za njia moja. Njia mbili ziko kuanzia 350,000. Kwa hiyo na mic pia ziko za bei kuanzia bei ya 350,000 pia zipo, ukiachana na hizo za 260,000 pia zipo za 300,000, 350,000 kwenda mbele. Sasa leo niko na somo jingine ambalo nimetamani nije nishare na nyie. Kikubwa tu usitoke, fuatilia somo hili mwanzo hadi mwisho, unaweza ukapata kitu. Leo nitaelekeza namna gani tunaweza tukatengeneza biti za AICT. Wengi wamezoea kuita AIC, lakini ni AICT. Kwa hiyo nitakwenda kuelekeza mambo ya msingi sana ya kuzingatia ili uipate biti ya namna hii. Kwa hiyo kaa tayari kufuatilia mwanzo hadi mwisho. Hizi nyimbo bwana huwa hazina mambo mengi sana. Kwanza kitu cha muhimu kama ilivyo kawaida, lazima uzingatie mapigo. Kwanza nyimbo za AICT ziko nyingi sana, lakini mimi leo nitakwenda kuelekeza aina hii ya style ya AICT. Isikilize, lakini si kwamba wanatumia wao peke yao. Kanisa lolote lile wanaweza wakatumia, ila ni maarufu kwa sababu wao wanapenda kuzitumia mapigo kama haya. Lakini mziki ni mziki, haijalishi wewe ni kanisa gani au mtu ni kanisa gani. Tusikilize hiyo. Nafikiri umekwenda kuisikia. Nafikiri sio aina ngeni sana, ingawa naweza nikawa nimeipiga kitofauti kidogo. Sasa hii ni masuala ya mkono wa mtu na mtu. Kuna mwingine anaweza akawa na ubunifu wake, mwingine anaweza akawa na ubunifu wake, lakini wote tunakuwa tunapita mule mule. Kwa nimejaribu kutengeneza kidogo kwa namna ya kisasa zaidi, kiachana na zile zilizozoeleka au upigaji uliozoeleka wa kizamani kidogo. Kwa hiyo tunajaribu kuboresha kila siku, mtu anajaribu kutengeneza namna ya ubunifu wako. Lakini tutakwenda kuelekeza vitu gani vya msingi nimevizingatia. Kitu cha kwanza nimetumia hiki kitu hapa. Hii ni hi-hats. Nimepiga kama hivyo unavyoona.
Sasa hichi kitu naomba nikiweke sawa. Kuna baadhi ya zile hi-hats unakuta inalia kama hii, huwa zinakuwa na sauti kubwa sana. Nafikiri utaona hizi mimi nimezishusha kama imeshuka hadi huku. Kwa hata wewe unatakiwa ufanye kitu kama hicho hicho. Unazimaki zote tu hizo ambazo unaona zina kelele kama hivi. Alafu unashika Alt X. Kwa hiyo kitatokea kitu kama hicho. Kwa hiyo utashusha na kupandisha hapa katikati kulingana na kile utakachokuwa unakisikia. Utakuwa una test tu. Kwa hiyo utakuwa unazipandisha na kuzishusha kiasi kile ambacho unahisi ni sahihi. Then utagusa neno accept. Ukigusa accept basi vitu vyako vitakaa kwenye level ile ambayo umeiseti. Kwa hiyo hii itakusaidia kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo kinanda cha kwanza, kitu cha kwanza kupiga ilikuwa ni hiyo hi-hats. Kwa hiyo unatakiwa kujua kitu cha kwanza kupiga kwenye aina hizi za nyimbo ni hi-hats, kwa sababu unajua haupigi vyovyote vile utakavyotaka. Hicho kitu unatakiwa uelewe. Unatakiwa ujue hi-hats ya staili hii unatakiwa upigaje. Sasa hicho narudia tena, ukipiga tofauti utapata kitu kingine. Kwa hiyo unapotakiwa kujua kwamba haya ni mapigo fulani, lazima ujue, je, hayo mapigo huwa yanapigwa vipi? Kwa hiyo hi-hats kwenye upande wa nyimbo wa staili kama hii tutaipiga kama hivi. Yaani ukiongeza ubunifu wako ni kidogo sana, lakini utatembea, utaflow kwenye namna hii ya upigaji. Kitu cha pili nikaja nikapiga hii hapa lim. Nafikiri hapo unaweza ukaielewa vizuri. Sasa hiyo lim nilipiga hivyo, na kitu cha tatu nikaja nikapiga hiki. Kwa hiyo nafikiri utakwenda umesikia jinsi nilivyokipiga, ni tumba tu, hata sio kitu cha ajabu. Lakini kitu kingine nilichopiga ni hiki, na baada ya hapo nikapiga kiki. Kiki yangu nilipiga kama hivi, icheki hapo. Kuwa makini. Nilisema swala la mapigo ni swala la muhimu sana kuzingatia, si kwamba unapiga vyovyote tu. Kuna mapigo lazima uyazingatie ili kupata maana halisi ya kile unachotaka kukifanya. Sasa hapa kuna namna, kuna watu wengine kwenye hii staili itawachanganya. Kwa wale wanaotumia kupigia biti FL, Utatakiwa kutumia quantize hasa ya 1/6. Hii hapa 1/6 itakusaidia sana kupata baadhi ya mapigo, na utatanua vyumba vyako unapoquantize. Kabla hujagusa Q, control Q, utatakiwa kutanua vyumba vyako hadi mwisho. Hii itakusaidia kupata quantize nzuri. Usiquantize huku vyumba vyako vikiwa vidogo kama hivi, utapata kitu ambacho hakieleweki. Kwa hiyo utanua vyumba vyako hadi mwisho, then ndio ufanye quantization. Kwa hiyo aina ya kiki yetu ni kama hivyo unavyoisikia jinsi inavyokita. Kwa hiyo ukipiga moja kwa moja utafikiri unapiga staili gani, utapata matokeo ya aina ya mziki wa AICT. Kuna namna lazima upige kutengeneza ile ladha. Sasa nitakuonyesha hapa sasa drums zetu jinsi zinavyosound zote kwa pamoja. Sasa kinanda changu cha pili, baada ya hiyo rhythm nikaja nikapiga kitu kama hiki. Kabla sijaenda mbali nikupitishe tu vinanda, aina ya vinanda nilivyotumia kwenye upande wa drums. Nilitumia drums hii hapa. Nilitumia aina hii ya drums. Drums zangu karibia zote kasoro tumba tu ndo nimetumia za PSR za Yamaha Tyros, lakini vingine vyote nimetumia hizi drums, kiki, ile hi-hats na vingine vyote. Lakini kwenye rhythm yangu ya kwanza nimekuja nimetumia hii hapa inaitwa GTG. Mojawapo ya kinanda kikali sana kwenye aina hizi za nyimbo za kwaya au za KICT. Na kinanda changu cha pili ambacho ndio hichi nimetoka kusikilizisha sasa hivi, nimetumia pia hii GTG. Kwa nafikiri utakuwa umekisikia. Na kinanda changu cha tatu nikatumia hiki hapa. Na hiki kinanda nimetumia pia aina ya GTG. Hicho hicho nimetumia hii GTG. Nimetumia GTG kama hii unayoiona. Humu ndani ziko vinanda aina nyingi sana. Hapa nimetumia aina ya mute. Ziko kama vinanda 8 hadi 10. Kwa hiyo ikasaundi kama hivi. Na kinanda kilichofuata nikatumia hii hapa. Okay, hiki naona kimemiss ila ni organ. Ngoja niirudishe. Ni organ. Nilitumia organ. Hii hapa. Na aina iliyofuata nikaja nikatumia aka kagita. Nafikiri hii gita nimeionyesha mara kadhaa. Ni hii hapa. Aka kagita nimekatumia. Na kinanda kilichofuata nikaja nikapiga hiki. Ni kinanda hicho hicho tu, nilitumia hiyo hiyo gita lakini nikaibadilisha kidogo. Na baada ya hapo nikapiga hichi kitu ambayo ni bass guitar. Kama unavyoisikia inaitwa Loop Master Bass. Loop Master Bass. Ngoja nikuonyeshe. Ni mojawapo ya bass nzuri sana. Kwa hiyo mpaka hapo nikawa nimemaliza. Hasa pia kwenye upande wa bass unatakiwa ujue jinsi ya kutembea. Unatakiwa ujue jinsi ya kutembea, pia ujue jinsi ya kupiga ladha kama hizi. Sasa kikubwa hapo nachoweza kushauri, unatakiwa ujifunze hasa matumizi au ujifunze jinsi ya kupiga keyboard. Hicho ni kipengele ambacho watu wengi tunafeli, lakini ni cha lazima, yani sio ombi. Unatakiwa ujue kupiga keyboard ili utengeneze biti nzuri. Kwa hiyo tukijumuisha sasa vitu vyetu vyote, tunakuja tunapata kitu kama hichi.
Sijapiga vitu vingi sana, nilikuwa bado sijatengeneza sijui ready vinanda vya kulead, sijui rolling na vitu kama hivyo, nilikuwa bado sijafanya. Kwa nilikuwa nataka tu nielekeze namna gani tunaweza tukazingatia mambo fulani ili kupata matokeo yale tunayoyatamani. Kwa hiyo nikumbushe tu kwamba mziki sio mwepesi kiasi hicho. Mziki unahitaji kupambana. Mziki huwezi ukajua kwa siku moja wala kwa mwaka mmoja. Tunatumia miaka mingi, kama vile unavyoanza darasa la kwanza hadi unafika chuo, unafika wapi huko. Na mziki ni hivyo hivyo. Maana kuna mtu kuna wakati anakuuliza, vipi miezi mitatu sinakuwa nimefanikiwa, nimejua. Hiyo kitu haipo. Kama ndo unajifunza na una imani kabisa ndani ya wiki 3, mwaka, miezi 6 utakuwa umeweza, hapo unajidanganya. Haya mambo tunaenda miaka mingi. Yaani unaweza ukajikuta unakula miaka 10 ya chapu ndo angalau kidogo unaanza kujiona da, na mimi ni monimo. Wengine miaka 5, wengine 6. Hivyo kila mtu na neema yake, kila mtu na bahati yake, lakini kila mtu na kipaji chake. Tumetofautiana vipaji, uwezo wa kukalili, uwezo wa kuelewa, uwezo wa kiufahamu. Kwa hiyo inategemeana tu na wewe uwezo wako uko vipi, ndio itakayoamua utajua kwa wastani wa muda gani. Lakini yote ya yote tuendelee kupambana ili tufike kwenye zile level tunazozitamani. Kikubwa tu nikumbushe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Lakini pia tuko na duka la vifaa vya studio, tunauza vifaa vyote original. Hatuuzi vifaa vya 100,000, tunauza vifaa vyenye ubora na maiki zetu tunaanzia kuuza kuanzia 260,000. Hiyo ndo maiki ya bei ndogo kabisa. Yani sasa ukikosa hiyo, maana bora tu usifanye productions. So nafikiri unaweza ukaja dukani kwetu ukaona bidhaa mbalimbali na ukajipatia. Tunatuma mikoani kwa uaminifu wa hela yote. Yaani uaminifu haina haja ya kuuliza swala la uaminifu. Ukitamani kufanya na sisi, ukitamani kupata vifaa bora, basi tunakuomba utuamini, mzigo wako utaupata ndani ya masaa 24 tu. Kikubwa unafanya malipo kwa wakati, unafanya malipo mapema. Inapofika jioni tunaenda kutuma mzigo wako, na kesho yake mzigo utatoka ndani ya masaa yale ya muda wa magari kufika kwenu, basi utapokea mzigo wako. Kwa hiyo sina la ziada, tukutane tena kwenye masomo. Lakini niko na group la WhatsApp pia, nitaweka link hapo chini. Nafikiri utajoin kama ukipenda, basi tunakukaribisha katika grupu na utaendelea kujifunza mambo mbalimbali. Asante, nikutakie uwe na masomo mema, uwe na siku njema.